Naam, assalamu alaikum ndugu mtazamaji na msikilizaji, karibu tena kwenye makala yetu. Leo hii niko katika makazi ama jumba kuu la orphanage na leo niko na ustadhi. Kunazo kasumba zinazoendelea mitandaoni. Leo hii tunaye ustadhi atuambie kwa kina na utendeti, je, ni kweli anayoendelea kutokana na swala kwamba katika makazi haya ama katika orphanage hii kuna vijana sita waliweza kulawitiana. Ustadhi leo tunaye, atatujuza anaitwa nani, alafu atuambie tu historia ya hili eneo kwa kifupi. Assalamu alaikum.
Wa alaikum salam wa rahmatullahi wa barakatuh.
Vipi hali ustadhi?
Nashukuru, alhamdulillahi rabbil alamin.
Naam, kwa sasa kuna kasumba ama tashwishi zinaendelea kuhusiana na makazi haya kwamba kuna vijana sita waliweza kulawitiana. Wewe kama ustadhi, najua unaweza kutupa taarifa kamili kulingana na eneo hili.
Bismillahir Rahmanir Rahim. Kwanza nitajitambulisha mimi kama ni founder. Mimi ndio niliweza kupeana ploti hizi kwenye makazi haya ya watoto wa mayatima kutoka 2005 na alhamdulillah mpaka leo ni miaka 20 takriban, ambapo wametoka watoto wingi. Tetesi hizi ambazo zilizoingia katika mitandao za kudai kuwa kuna watoto waliweza kulawitiana, watoto sita mayatima, kwa uhakika si kweli. Ni maneno ya watu wenye kuwa na lengo wa kuwa wanapataka hapa pahali, ndo akaamua kuyatoa maneno kama hayo, lakini maneno kama hayo hakuna, isipokuwa yako manteto yaliyotokea ya watoto wawili waliofanya vitendo hivyo, lakini si mayatima, ni watoto walioletwa na serikali na ndio waliwekwa hapa kwa niaba ya serikali na ndio waliofanya vitendo kama hivyo, lakini sio watoto wale orphanage tulioanza nao, sio kweli.
Naam, ni ustadhi na ameeleza kwa kina. Na mtazamaji wangu, sitaki tuzungumze sana siku hii ya leo, ni kwamba makala haya yataendelea Ijumaa na tutazidi kuzungumza na ustadhi kwa kina, atueleze tu lengo na shabaha la kuanzisha mradi huu wa kuleta watoto hapa, sio mayatima tu, bali wale watoto wa mitaani, ilikuwa gani. Nimi wako presenter CK na limekuwa mbashara leo katika jumba hili